Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya maisha yenu. Amen. Haleluya. Tuketi chini wale ambao bado hawajaketi. Amen. Asante Pastor Filipo. Makofi kwa ajili ya Pastor Filipo. Mungu anamtumiaga sana huyu ndugu huyu. Amen. Amekuwa zawadi kwenye hii madhabahu. Tunamtukuza Mungu kwa ajili yako Pastor Filipo. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Emmanuel. Amen. Anaimba and highly anointing. We love you, brother. Amen. Mwambie jirani yako Bishop anakupenda na anakuthamini sana. Amen. Amen. I thought that nita share just one day sermon, lakini ninawiwa ku at least push ahead, kuendelea mbele kuhusu ushindi katika kupokea. Na tunazungumzia kuhusu, tunasema ushindi katika kupokea. Amen. Hii tunazungumza kwa habari ya maombi tunayoyaomba kwa imani. Haleluya. Na wiki iliyopita tuliangalia vitu kadhaa ambavyo ni challenge au changamoto kwenye eneo la imani. Na mstari tuliosimamia ulikuwa ni ule kutoka kwenye kitabu kile cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka ule wa 8. Haleluya. Amen. Biblia inasema, ninaomba unisomee msomaji wetu. Yakobo sura ya kwanza na ule mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 8. Yakobo sura ya kwanza. Amen. Wakati anaendelea kutafuta, labda nisome mimi kwa kutoka kwenye Biblia ya Neno. Anasema, kama mtu yeyote miongoni mwenu amepungukiwa na hekima, na amuombe Mungu, yeye awapae watu wote kwa ukarimu, wala hana kinyongo, naye atapewa. Lakini anapoomba lazima, sema lazima, aamini wala asiwe na shaka, kwa sababu mtu aliye na shaka ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo na kutupwa huku na huku. Mtu kama huyo asidhani ya kuwa atapata kitu chochote kutoka kwa Bwana. Amen. Mwandishi wa kitabu hiki anaanza kwa kueleza mambo ya msingi. Jambo la kwanza anazungumza kwa habari ya swala la hekima ambayo watu tunahitaji. Na anaeleza kwamba mtu aliyepungukiwa na hekima na amuombe Mungu. Kwa hiyo anasema tunatakiwa kumwomba Mungu. Yamkini ameweka hekima, umepungukiwa na afya, umwombe Mungu. Umepungukiwa na fedha, umwombe Mungu. Unahitaji biashara yako iende mbele, umwombe Mungu. Anatoa maelezo ya sisi kumwomba Mungu. Haleluya. Na nataka uelewe neno hili ya kwamba kwa nini tumuombe Mungu. Huyu Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Yeye ndiye aliyetuumba kwa sura na mfano wake, na kwa yeye tunakaa, na kwa yeye tunaishi, na kwa yeye tunaendelea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ya kwamba niliwahi kufundisha siku za nyuma, zamani, tangu zamani, baada ya anguko watu walianza kumtafuta Mungu, walianza kuomba, na walikuwa wakiomba wanapata. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Watu wengi ndani ya Biblia tunaona mifano yao, walimuomba Mungu na walitendewa sawasawa na Mungu walivyokuwa wanahitaji. Tunaona Yakobo alikuwa anahitaji ya kwamba Mungu amlinde anakoenda, na anaporudi salama aliahidi ya kwamba aliweka nadhiri, nitakupa sehemu ya 10 ya chochote utakachonipa. Na Bwana alimlinda, alienda salama na akarudi salama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunaona Isaka, mke wake alikuwa hawezi kuzaa, na kwa sababu alikuwa hawezi kuzaa akamwomba Mungu, yule mama akapata mimba ya watoto mapacha, na akiwa ndani ya tumbo wale watoto, Yule mama akaanza kupata shida, ndipo sasa mama yule akaomba na Mungu akamwambia ndani ya tumbo lako yako mataifa mawili. Kwa hiyo tunaona katika Agano la Kale watu walimuomba Mungu, na katika Agano Jipya tumeambiwa tuombe. Yesu akasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu amesisitiza na sisi tunatakiwa kuomba. Na moja ya jambo ambalo Yakobo anaeleza hapa, kulikuwa na uhitaji wa hekima, na ndipo akasema kwenye uhitaji wa hekima tumuombe Mungu. Alafu anasema awapae watu wawili wote, awapae watu wenye bidii ya maombi, awapae watu aliowachagua, awapae wote. Amen. Kwa hiyo tunaona ya kwamba sifa ya kwanza ya huyu Mungu ni kwamba tunatakiwa tumuombe. Alafu anasema tumuombe Mungu yeye awapae watu wote kwa ukarimu. Amen. Haleluya. Unaweza ukaniomba kitu mimi nisikupe kwa ukarimu, lakini Mungu yeye anatoa kwa ukarimu. Alafu mwandishi wa kitabu cha Neno anasema hana kinyongo. Yaani kwa maana nyingine Mungu huku ndani hana hila. Haleluya. Au ndani kwa Mungu yeye hana tatizo. Haleluya. Unajua unaweza ukaniomba mimi hii mahela alafu nikakwambia yes nakupa, lakini kumbuka kuna kinyongo. Huyu Mungu yeye hana kinyongo. Na ndio maana Yesu akatoa mfano wa yule mtu ambaye alikuwa ameomba, yule mwana mpotevu, yule mwana mwenye hekima aliyeomba sehemu ya urithi wake, akachukua akaenda kutapanya na makahaba. Aliporudi yeye akasema, nitarudi kwa baba, nitamwambia baba, unifanye kama miongoni mwa watumwa, kwa maana nafasi yangu ile niliyokuwa nayo haipo tena, kwa maana nimeipoteza kwa ujinga wangu. Hivyo ninapokuja kwako unihesabu kama miongoni mwa watumwa. Hayo yalikuwa mawazo ya mtoto, lakini mawazo ya baba hayakuwa hivyo. Mawazo ya baba, mtoto haupotezi haki yako ya kuwa mwana. Na ndivyo ambavyo sisi hatupotezi haki yetu kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hana kinyongo. Sasa naye atapewa. Alafu pale kuna neno lakini. Amen. Hiyo lakini ni technical part ya wewe. Sema technical part. Sehemu ya kwanza ni Mungu alivyo. Sehemu ya pili ni technical part. Hii technical part na lakini anapoomba lazima aamini. Kwa hiyo kuna technical part ya jinsi gani tunatakiwa tuombe. Tunatakiwa kuomba kwa imani. Haleluya. Tukiomba kwa imani, tukizikumbuka sifa zake yeye tunayemuomba. Haleluya. Sifa yake ya kwanza ambayo imeandikwa hapa ni mkarimu. Sifa yake ya pili, anawapa watu wote, yeye hachagui, hana upendeleo. Sifa yake ya tatu, hana kinyongo. Haleluya. Kwa hiyo sifa alizonazo zinampa grade au haki yetu sisi ya kupokea. Na ndio maana unaposoma kwenye kile kitabu cha Isaya ile 41 mstari wa 10 tulisoma wiki iliyopita. Isaya 41 mstari wa 10 unatoa maelezo ya kuhusu usiogope. Amen. Na anatoa sababu kwa nini usiogope. Haleluya. Unajua wakati mwingine tunaingiwa na hofu kwa sababu ya kuogopa. Mwambie jirani yako acha kuogopa. Amen. Acha kufanyaje? Acha kuogopa. Haleluya. Tutasoma leo akaunti nyingine ili kusudi kujenga. Nisomee hiyo ya Isaya.
Isaya 41 na mstari wa 10, Biblia inasema, usiogope,
Usiogope,
Kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Sababu ya kutokuogopa, hauko peke yako. Mwambie jirani yako, kumbe unapokuwa nyumbani umelala umejifungia, hauwagi peke yako, kwa sababu Jehova yupo. Amen. Unaposafiri hausafiri peke yako, unasafiri pamoja na Mungu. Haleluya. Anasema upitapo katika maji mengi hayawezi kukugarikisha. Sababu ya kutokukugarikisha, hauko peke yako. Upitapo katika mwali wa moto hauwezi kukuunguza, sababu hauko peke yako. Kwa hiyo iko sababu inayojenga msingi wa kutokuogopa, na hiyo sababu ni uwepo wa Creator katikati yako. Haleluya. Nisomee Isaya hii.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Sababu ya kwanza, yuko pamoja na sisi. Sababu ya pili,
Usifadhaike,
kwa nini usifadhaike?
kwa maana mimi ni Mungu wako.
Sababu ya kutokufadhaika, yeye God is our God. Jehovah is our God. Anasema Mungu ni is God, our God is a strong tower. Wow, I love this. Anasema Mungu wetu sisi ni ngome imara. Halo, wenye haki wanapoiendea hawatikisiki, wanakuwa. Hallelujah. Amen. Ni kimbilio letu. Amen. Endelea kusoma.
Nitakutia nguvu.
Anasema nitakutia nguvu.
Naam, nitakusaidia.
Naam. Sababu ya kwa nini usiogope zimejaa. Halo, zimetoshea. Halo? Usiogope. Yeye yuko pamoja na sisi. Jambo la pili, yeye ni Mungu wetu. Jambo la tatu, atatutia nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ziko sababu zinazojenga kwa nini tusiogope. Haleluya. Sasa kuna vitu kadhaa. Moja ya adui mkubwa wa maombi kulingana na hili andiko ni shaka. Sema shaka. Anasema, lakini anapoomba lazima aamini wala asiwe na shaka, kwa sababu mtu aliye na shaka ni kama wimbi la bahari. Kwa hiyo anaelezea shaka ikoje. Haleluya. Shaka anaifananisha na kama wimbi la bahari, na ili wimbi la bahari kwa sababu linachukuliwa na upepo na kutupwa huku na huku. Amen. Anasema mtu kama huyo asidhani ya kuwa atapata kitu chochote kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo anaeleza sababu inayofanya watu wasipokee majibu yao. Amen. Na hiyo sababu anaieleza ni shaka. Nikasema shaka sio hofu. Amen. Shaka sio hofu. Shaka ni kutokuamini ya kile ambacho Mungu anaweza kufanya. Amen. Shaka ni kuona kwamba haitawezekana. Imani ni kuona inawezekana. Amen. Shaka ni kuona haiwezekani. Haleluya. Na shaka, mtu mwenye hofu anaogopa. Amen. Lakini mtu mwenye shaka anakuwa na kutokuwa na uhakika wa hilo jambo, whether litakuwepo au halitakuwepo. Na ndio maana maandiko yanatudai mimi na wewe. Sema maandiko yanatudai mimi na wewe. Kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 38. Waebrania sura ya 10 mstari wa 38.
Waebrania sura ya 10. Sura ya 10 mstari wa 30 anasema, mtu aliye sahihi mbele zangu ataishi akiamini mimi. Nasoma Biblia ya Kiswahili cha kisasa. Mtu aliye sahihi mbele zangu ataishi akiamini mimi, lakini sitafurahishwa na yule anayegeuka nyuma kwa ajili ya woga. Lakini sisi sio wale wanaogeuka nyuma na kuangamia, hapana. Sisi ni watu walio na imani tunaookolewa. Soma Kiswahili cha kawaida.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
Lakini mwenye haki ataishi kwa imani.
naye akisitasita,
Aha. Kwa hiyo shaka ni kusitasita.
roho yangu haina furaha naye.
Kwa hiyo kumwambia jirani yako, leo nimegundua kitu kinachomkwaza Mungu ni kuwa na mashaka. Kitu kinachomfurahisha Mungu ni kuwa na imani. Amen. Haleluya. Anasema mtu mwenye kusitasita. Nimesoma Kiswahili cha kisasa, anasema hivi, mtu asiye sahihi, mtu aliye sahihi mbele zangu ataishi akiamini mimi. Yaani ataishi akimwamini yeye. Haleluya. Lakini sitafurahishwa na yule aliyegeuka nyuma kwa ajili ya uoga. Yaani mtu mwenye kusitasita, mtu mwenye kugeuka. Nikwambie kitu, mara zote tunapoomba, sema tunapoomba, kinachofanya tusipokee ni kitendo cha kugeuka. Amen. Mwambie jirani yako, ni kinachozuia maombi ni status inayotokea baada ya kumaliza maombi. Halo. Ukimaliza kuomba nini kinatokea? Ninapofundisha somo la imani lazima niseme ushuhuda ya kwamba mama mmoja alikuwa na watoto wake, walikuwa watoto wanacheza nje, alikuwa na mwembe. Na kwa hiyo akaona watoto wanarusha mawe kwenye bati. Akakasirika, akaenda ndani akaomba, akasema imeandikwa, mtu atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka, bali aamini haya yasemayo ya kuwa imetukia, naye yatakuwa yake. Ninaamuru mwembe ung'oke sasa ukatupwe kule. Akatoka nje akaukuta, akasema nilijua tu usingeondoka. Amen. Akasema nilijua tu usingeondoka. Katikati ya maombi na majibu kuna hali zinatokea hapa. Hizi hali ndizo zinazobomoa imani yetu. Hizi hali zinazotokea katikati ya muda ulioomba na muda wa majibu, hizi ndo zinashambulia ile imani uliokuwa nayo wakati unaomba. Wakati unaomba ulikuwa na ujasiri. Wakati unaomba yamkini kama ulikuwa unafanya maombi ya vita vya kiroho, unamng'oa shetani na unatumia action kama unavyotumia sisi wa Pentekoste. Unaweza ukarukaruka, ukafyeka kama panga, sio ukafanya hivi. Baada ya kumaliza hizo action, nini kinafuata? Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati tulikuwa tunaenda na watu fulani juzi kule site. Amen. Sasa wakati tukiwa njiani akasema alikuwa Kongo. Asubuhi walianza maombi ya vita vya kiroho. Wakamngoa shetani, wakambomoa, wakamsambaratisha, wakasijua wakafanya fanya, wakamaliza. Ilipofika mchana, aliyekuja kuongoza maombi mchana akaanza tena kumfunga shetani. Akawasimamisha akasema, saa ngapi nani amemfungua? Halo. Halo? Ulimfunga asubuhi, nani amemfungulia? Asubuhi ulikuwa umemfunga shetani, huu mchana nani amemfungua? Mashaka. Halo? Nani? Mashaka.
Mashaka yanamfunga ibilisi na mashaka, yani imani inamfunga ibilisi, mashaka yanafungua. Kwa hiyo unatembea na funguo mbili kila itwapo leo. Unafungua, unakuwa na funguo za kumfunga shetani. Ukishamaliza kumfunga una funguo za kumfungulia. Kwa hiyo katikati ya asubuhi ulipoomba maombi ya vita vya kiroho ukimfunga shetani, na mchana ulikuwa umebeba funguo zako ukamfungulia tena. Halo? Mwambie jirani yako, shaka inaonekana baada ya maombi ya imani. Unaongea nini? Unasema nini? Unawaza nini baada ya maombi? Baada ya maombi umeomba, unahitaji milioni 100 za mtaji. Baada ya kuomba milioni 100, nini kinafuata? Amen. Halo? Unakuwa na imani ya kuhakikisha kwamba lazima hiki kitokee. Nini kinafuata baada ya yale maombi? Na ndio maana lazima kushughulika na hii roho ya hofu, hii roho ya shaka. Haleluya. Mwambie jirani kutia shaka. Sema nakataa kutia shaka. Nakataa kutia shaka. Sasa nisikize vizuri. Waibrania sura 11 ule mstari wa 6. Kiswahili cha kawaida. Mstari wa 6, Inasema nini?
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendee Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Amen. Amen. Ana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa namna hii, kwenye shaka haiwezekani kumpendeza Mungu. Sasa anasema mambo mawili. Jambo la kwanza, Mungu yupo. Alafu jambo la pili, anawapa thawabu. Kwa hiyo kuna kuwepo kwa Mungu. Kwa mfano watu wote sisi tuna uhakika Mungu yupo. Lakini swala anajibu maombi au ajibu, hilo ndo swali. Amen. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Tomaso. Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 27. Kuna mtu mmoja anaitwa Tomaso. Amen. Soma Injili ya Yohana sura ya 20. Tomaso wa 27.
Kisha akamwambia Tomaso,
Sio uanze 25. 25 tujenge vizuri.
mstari wa 25. Basi wanafunzi wengine wakamwambia.
Amen. Naomba maiki, wale wa maiki shughulikieni maiki. Mwekeni maiki mbili mbili hapa. Ikikorofisha moja nyingine inafanya kazi. Hallelujah.
Basi wanafunzi wengine wakamwambia.
Godwin yuko wapi? Shughulikia maiki. Hii haina betri. Hallelujah. Subiri wakupe nzuri kabisa. Hallelujah.
Basi wanafunzi wengine wakamwambia,
Wanafunzi wengine wakamwambia,
tumemwona Bwana.
tumemuona Bwana.
Akawaambia,
Akawaambia,
mimi nisipoziona mikononi
mimi nisipoziona mikononi mwake
kovu za misumari
kovi za misumari
na kutia kidole
na
misumari
pale kwenye misumari, pale kwenye mkuki pale,
na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi Tomaso sisadiki
Mimi Tomaso sisadiki hata kidogo. Amen. Sasa mimi Tomaso sisadiki hata kidogo. Amen. Hapo katikati kulikuwa na vita inaendelea.
Kati ya kupuliza gesi kwenye mtungi na nani. Sawa? Hii vita imeenda iko hivi. The God we are serving ni Mungu anayeweza kufanya yasiyowezekana. Amen. Huyu Mungu anafanya makubwa. Unajua kale kamtungi ni kamuujiza kadogo. Makubwa. Halo? Unajua mikate mitano watu 5,000. It's not a joke, my sister, my brother. Eh? Eh? Mikate mitano samaki. Mnajua tutasoma kama mitano, mitatu, 10. Sikiliza vizuri. That's great miracle. Amen. Alafu niwaambieni kitu. Sisi wa Pentekoste, muujiza mkubwa kuliko miujiza yote ni kuokoka. Hii mingine yote ni midogo. Halo? Viwete kutembea ni muujiza mdogo. Halo? Bahari ya Shamu kugawanyika ni muujiza mdogo. Kuna miujiza mikubwa. Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati mwingine dunia imetuzoeza kuishi kwa mashaka. Dunia imetuzoeza lugha ya kutokuamini. Halo? Unajua kwa nini wakati mwingine imani inakuwa ngumu kutokea? Kwa sababu kila siku yani kwa mfano kwa nchi kama ya Tanzania, kuishi unajua sio kazi. Hata usipokuwa na ajira utakula na kushiba. Kwa sababu ni kile ima una jelo. Alo, una buku. Ukishapiga mzinga wa buku umekula. Alo, una jelo, umekula. Ha? Ukisimama taa ya Ubungo, unaweka mkono unapewa. Halo? Yaani kwa sababu gani? Kuna mahali siku moja hivi nilisikia, niliona ule ushuhuda nikalia, nikamfukuza yule kijana wakati ananisimulia ofisini, wakati tunatunza watoto wa mitaani. Akaja nikamuuliza, wewe imekuwaje ukaamua kuwa mwizi, ukaamua kuwa mtoto wa mtaani? Akasema sisi tumezaliwa wengi kwenye familia yetu, na baba yetu anafika mara moja kwa mwaka kwenye ile kabila la kwetu, lile kabila la kwangu la upande wa huko, sio la upande wa huko. Ni mfanyabiashara, kwa hiyo anaishi huko, Christmas ndo anatokea. Kwa hiyo sasa maisha yakawa magumu, mama tuko wengi. Kwa hiyo kila mtoto anatakiwa achangie chakula. Kwa hiyo siku hiyo alienda kucheza, alienda shule akarudi bila chochote. Kwa hiyo lazima watoke waende mjini wakasaidia kubeba vitu na nini na nini ili kusudi walete chakula nyumbani. Kwa hiyo siku hiyo yule mtoto hakuleta chochote. Mama akamchalaza akamwambia aende akafuate yani adhabu yake akachukue chakula, ni mbali na ametoka shule ana njaa. Kwa hiyo alitembea na mwenzake wakachoka njaa, wakala mchanga, wakanywa na maji. Halo, nikamwambia mtoto nenda nje. Nikaanza kwanza kulia. Halo? Wangapi hapa mmakula mchanga? Ukiachia wale wa Kigoma na kulaga zile nani tambu. Halo? That's why kuna hali inajizalisha ya kutokuwa kwenye imani. Halo? Naeleweka vizuri? Na ndio maana kiasi kwamba wakati mwingine ukiambiwa kuomba, unamaliza kuomba, haiwezekani. Kwa sababu kila kitu kinawezekana kwa akili zako za nguvu zako. Halo? Halo? Na ndio maana inakuwa kazi. Kuna mama mmoja alinifundisha somo la imani, nikasema wow, God is good. Lakini sitasema leo. Sasa sikiza vizuri. Huyu Tomaso, Biblia inasema, nisomee tena. Pale sasa
Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu.
Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo.
Anaweka mimi sisadiki hata kidogo. Mstari wa 26.
Basi baada ya siku 8,
Mwambie jirani yako baada ya siku 8. Mwambie jirani yako siku 8 zinakungoja. Mwambie jirani yako siku 8 zinakungoja. Mwambie jirani yako siku 8 zinakungoja. Baada ya siku 8.
ghafla, kumbe kaa wiki. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena,
Walikuwamo ndani tena.
na Tomaso pamoja nao.
Na Tomaso akiwepo.
Akaja Yesu
Akaja Yesu
na milango imefungwa.
na milango imefungwa. That's why we are serving a great God. Wangapi wanataka Mungu ajidhihirishe kwa nguvu? Hapa, yani kutokuamini kwa Tomaso imebidi apewe limiujiza lisilo la kawaida. Amen. Akatokea, milango imefungwa, akapita kwenye ukuta, cha, ametokea katikati yao. Haleluya. Na ndipo akuendelea kuhubiri habari za miujiza. Akamwita Tomaso, njoo. Ana?
Yaani,
Soma, endelea. Endelea kusoma.
akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako, uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie.
Mwambie jirani yako usiwe mtu asiyeamini, bali aaminie. Amen. Yani this trip, hii trip hii Yesu hakuja kwa ajili ya wengine. Yani it costed Jesus just to show off kwa ajili ya Tomaso peke yake. Aliondoka. Yani hofu, shaka, kwa sababu kumbuka kwamba hawa ni watu waliochaguliwa ili wapeleke injili mbele. Sasa unakuwa na watu ambao wanakuwa na kutokuamini kwa kiwango hichi, injili itaenda haitaenda? Kwa hiyo ilimlazimu arudi kwanza ashughulikie kutokuamini kwa mtu mmoja, alafu aendelee na mambo yake. Na nikwambie, kutokuamini ni kubaya kuliko kawaida. Amen. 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 Na moja ya vitu ambavyo Biblia imeweka msisitizo ni kutokuamini kulivyo kubaya. Hesabu sura ya 13 mstari wa 32 kama sijakosea.
Hesabu sura ya 13 mstari wa 32.
Anzia mstari wa 30.
Mstari wa 30. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa,
Kalebu akatuliza watu mbele ya Musa, Akasema,
akasema, na tupande mara Tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka.
Ndio.
Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
Endelea.
Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Shaka inajaribu kukuza tatizo. Amen. Mwambie jirani yako, shaka inakuza tatizo. Alafu shaka inaondoa God's equation. Halo? Yaani shaka, amen, njoeni nyie. Nje wawili nyie, nje mje. Shaka. Amen. Shaka inachofanya, huyu ni mwombaji, huyu ni Mungu. Jambo la kwanza, Mungu amesema mimi niko pamoja nawe siku zote. Amen. Kwa hiyo hakuna siku wewe umeachana na Mungu, mpo pamoja. Amen. Alafu jambo la pili, Mungu anasema mimi nitakusaidia. Kwa hiyo msaada wako u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, ambaye hataachwa mguu wako usogezwe kuume wala kushoto, sawa sawa na Zaburi ya 121. Amen. Jambo la pili anasema Mungu anasema mimi nitakusaidia, naam nitakutia nguvu. Si ndio tumesoma hivyo? Halo? Jambo la kwanza, yuko pamoja na wewe. Jambo la pili, nitakusaidia. Jambo la tatu, nitakutia nguvu. Kwa hiyo hofu, shaka inakata God's equation, inaweka pembeni. Shaka inakubakiza unajiona wewe uko peke yako. Amen. Biblia inasema upitapo katika maji nitakuwa, hayatafanyaje? Kwa maana nyingine, swala la kupita kwenye maji ni la kawaida. Hautapita peke yako, mtapita wote wawili. Halo? Wewe na Jehova. Hofu, shaka inakutenga na nguvu zako, alafu unajiona uko peke yako. Na ndio maana maombi yote kwa nini yanaingiwa na shaka, hayana majibu? Kwa sababu unajionaga uko peke yako, haujioni uko na Mungu. Amen. Haleluya. Haujioni uko na nani? Na Mungu. Ndio maana shaka inakutenga na uwepo wa Mungu, inakubakiza wewe kama wewe. Kwa hiyo unajiona kama wewe. Unapohitaji kodi unajiona uko peke yako. Unapotaka kujenga jengo kule RBC Mission Center unajiona uko peke yako. Hauko peke yako, uko na yeye aliyeumba mbingu na nchi, yeye aliye msaada wako, yeye aliye ngao yako, yeye aliye tumaini lako, yeye anayekusaidia kila itwapo leo. Kwa hiyo shaka inachofanya inakutenga, alafu unajiona uko peke yako. Amen. Shaka inakufanya ujione ya kwamba nguvu zako ndio zinazowezesha, sio msaada utokao juu. Na ndio maana kwenye Waebrania 11:6 anasema lazima uamini yeye yupo, sio yupo tu, yuko na wewe, mpo pamoja. Lakini jambo la pili, anakupa unachokihitaji. Amen. Mkakae. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sikiliza vizuri. Kwenye kile kitabu cha Hesabu, Kalebu aliwahi kujibu, alisema huyu Mungu yuko na sisi. Halo? Ni kweli hayo majitu yapo. Ni kweli hao wana wa Anaki wapo, lakini sisi hatuko bila Jehova, tuko na Mungu. Haleluya. Amen. Kwa nikutafutie pale Kalebu anasema hiyo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa pamoja nao, lakini hao wana wa Anaki wanajiona kwamba wao wako peke yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. 14 kuanzia 6 soma 9.
9. Hesabu 14:9. Lakini msiasi ninyi dhidi ya Bwana, wala msiwaogope watu wa nchi ile,
Dhidi ya Bwana Wala msiogope watu wa nchi ile.
kwa maana hao tutawala kama mkate.
Hao yale majitu ya Anaki ambaye inaogopwa, hayo majitu tutayakula kama mkate.
I say. Ulinzi wao umeondoka juu yao.
Ulinzi wao umeondoka
Ulinzi wao umeondoka juu yao.
Juu ya
Na Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope.
Na Bwana. Kwa hiyo Kalebu na Yoshua, hawa mijitu, hawa wapelelezi 10 wameondoa God's equation katikati yao. Hao akina Kalebu wanamrejesha Mungu kwenye nafasi yao. Haleluya. Wanaambia you guys msiogope. Mungu ameondoa nguvu zao na ulinzi wao, na Mungu yuko pamoja na sisi, bila shaka tutashinda. Haleluya. Na walienda walitamalaki. Hapo nampenda Kalebu. Kalebu lilikuwa jitu la ajabu. Alikuwa na imani akiwa na miaka 45. Halo? Sawa, naelewa vizuri. Kule kwenye kitabu cha Yoshua anasema mimi nikiwa na miaka 45 nilisema, nilitoa ripoti nzuri, na sasa na miaka 85 niko na imani ile ile niliyokuwa nayo nikiwa kijana. Hivyo anasema nipe mimi mlima huu, na huo mlima ndio yako yale wana wa Anaki wenyewe. Halo? Ni jitu ambalo lilikuwa na uhakika ya kwamba halijawahi kutembea bila Mungu. Na nikwambia lazima ujione unatembea na Mungu kila itwapo leo. Wewe haujawahi kuwa peke yako. Uko na Bwana akuwezeshaye, uko na Bwana akutiaye nguvu, uko na Bwana akuinuae, uko na Bwana akubarikie, uko na Bwana akuponyaye, uko na Bwana akupaye uzima, uko na Bwana akunayetenda makuu kwenye maisha yako. Kwa hiyo hakuna chochote kwa namna yoyote kitakachoweza kufanyika kinyume chako. Haleluya, haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwe na roho ya ujasiri. Amen. Amen. Sasa nisikize vizuri. Wiki iliyopita nilizungumza kuhusu neno la sababu za ili kusudi kuwa na ushindi. Kuwa na neno la Mungu kukaa vizuri ndani yako. Halo? Nilisema sababu za shaka, kukosa msukumo wa imani, ambao kukosa neno la Mungu, kushindwa kuwa na ujuzi, sema ujuzi kuhusu uwezo wa Mungu. Amen. Sema kujuzi. Sasa nisikie vizuri. Kuna habari moja hivi naipenda sana niiseme. Kwenye kitabu cha Luka 19 anzia mstari wa 13. 19, hiyo akaunti hiyo ni mfano aliotoa Yesu baada ya kwenda. Kuna mtu alikuwa anahitaji kumwona Yesu ila alikuwa mfupi. Kwa hiyo akakimbia akapanda mkuyu. Alipopanda mkuyu, Yesu akafika pale akamwambia, leo nitakaa nyumbani, nitakula nyumbani mwako. Kwa hiyo akashuka akiwa na furaha, akatimkia home. Kwa hiyo Yesu akawa anafundisha, kwa sababu walimuuliza swali kuhusu ufalme wa Mungu muda wa kuja. Kwa hiyo akasema ufalme wa Mungu umefanana, ndio akatoa huo mfano.
Akawaita watu 10 katika watumwa wake.
Akawapa mafungu 10 ya fedha.
Akawapa mafungu 10 ya fedha.
Akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji ule, watu wa mji wake walimchukia, wakatume wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake.
Aliporudi ameupata ufalme wake.
Aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha.
Aliwaamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha,
ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake.
Ili apate faida. Endelea.
Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi.
Amen. Endelea.
Akamwambia, vema mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akamwambia, huyu nawe wewe uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine akasema,
Hapo ndo napotaka. Akaja mwingine akasema, Bwana,
Bwana, hili ndilo fungu lako, ambalo nililiweka akiba katika leso,
hili ndio fungu lako nililiweka akiba katika leso,
Kwa maana,
Kwa maana, sikiliza sasa, sema tafsiri hapo. Anaanza kutoa tafsiri, Kwa maana,
Kwa maana nilikuogopa.
Aha, sasa kabla hapo, sikiliza vizuri. Kwa nini wakati mwingine imani haifanyi kazi? Perception yetu kuhusu Mungu. Tumeambiwa Mungu ni Mungu anayetisha, anayeua kwa moto. Alafu nasomewa jinsi ambavyo bahari ya Shamu iliwala wale wa Misri. Halo. Halo, unasomewa jinsi ambavyo watu waligarikishwa. Kwa hiyo picha, concept ulionayo. Sasa tuanze kuona concept.
Kwa maana nilikuogopa.
Nilikuogopa
kwa kuwa u mtu mgumu,
kwa kuwa huu mtu mgumu,
waondoa usichoweka,
waondoa usichoweka,
wavuna usichopanda,
wavuna usichopanda.
Akamwambia.
Sasa sitaki huko. Yaani kuna picha ulionayo kuhusu Mungu ni ipi? Amen. Mathayo 25 pia. Picha ulionayo kuhusu Mungu ni ipi? Amen. Nilipita mahali wiki ni kulisalimia kanisa. Nilipomaliza kulisalimia kanisa nilienda nikawaambia on the positive side ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni sisi tunaomshinda shetani au shetani alikwisha kushindwa? Wapendwa, maombi ya vita vya kiroho muendae vizuri. Unajiweka wewe kama ndio mpiganaji unayetakiwa kumshinda shetani ambaye Kristo alikwisha kumshinda msalabani, akamvua enzi na mamlaka, akamfanya kuwa mkogo. Na ndio maana mtazamo wako kuhusu maombi ya vita vya kiroho hauko sawasawa na inavyotakiwa. Ni kana kwamba wewe ndio unayemshinda shetani leo, wakati shetani alikuja kushindwa. Wewe unatumia mamlaka uliopewa na Kristo ya kusimamisha kazi za adui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtazamo usio sahihi ni adui wa maombi na imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uwe na picha sahihi kuhusu Mungu. Amen. Na uwe na mtazamo sahihi kuhusu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mtazamo mwingine sahihi. Wangapi hapa wameokoka? Wewe ndio uliyeanza mkakati wa mpango wa kuokoka au alianzisha Mungu? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua vizuri. Napenda ule mstari anasema, ni Luka 19. Mstari wa 10 unasemaje?
Mstari wa 10. Inasema kwa maana Luka 19:10. Hujafika?
Nimefika. Biblia inasema Luka 19:10, tafsiri ya neno. Kwa maana mwana wa Adamu amekuja kutafuta.
Sema kwa maana mwana wa Adamu amekuja kutafuta. Kabla hujaendelea, swala umetafutwa, umepatikana au haujapatikana? Aliyekuja kutafuta ni wewe, umemtafuta Bwana au Bwana amekutafuta wewe? Sema mimi ni mtafutwa. Sema mimi ni mtafutwa. Kwa hiyo wewe umetafutwa na Bwana. Kwa hiyo kwa maana nyingine, yeye ndio aliyolipa gharama zote juu ya kukupata wewe. Anasema
na kuokoa kile kilichopotea.
kwa alikuja moja kukutafuta, alafu akija kukupata anakuokoa. Neno wokovu maana yake nini? Kwa Kiebrania, kwa Kiyunani soteria. Maana yake nini? Kuponywa, kufunguliwa. Kwa hiyo kazi ya wewe kuwa mzima ni mpango wa Bwana juu yako, na ndio maana unapokea afya. Na Biblia inasema yeye mwenyewe alifanyika maskini ili wewe uwe tajiri, ili baraka ya Ibrahim ikujilie wewe. Kwa hiyo mpango wa kuwa tajiri ni mpango na mkakati wa Bwana juu ya maisha yako. Si kuna mtu naongea naye hapa? Haleluya. Na ndio maana tunapoomba, tunaomba tukiwa wenye haki. Sema tunaomba tukiwa wenye haki. Na tunaamini tunapokea kwa kuwa tumefanywa wenye haki. Kwa maana yuko mmoja aliyetutafuta, akatupata, akatukomboa, ametufanya ni sehemu yake. Haleluya. Kwa hiyo wewe ni mshindi. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana usiteseke sana hata kukunja uso, usikunje uso. Shukuru Mungu. Mwambie Mungu asante, kwa maana hakika wewe ni Mungu unayenipenda. Ulinipenda nilipokuwa ningali mwenye dhambi, ukanihesabia haki bure, umeniokoa. Haleluya. Kwa hiyo naomba maombi ya ushindi ukiwa mwenye mamlaka. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili kusudi shaka isiwepo. Malizia huo mstari tutaumaliza. Luka 19.
Si mstari wa 10.
Yeah, mstari wa 10.
Kwa maana mwana wa Adamu amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Sasa mwana wa Adamu amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichofanyaje? Kilichopotea. Kwa hiyo uwe ni mtu sasa wa imani. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Ishi kwa imani. Tembea kwa imani. Waza kwa imani. Haleluya. Kwa hiyo usiwe mtu mwenye kufadhaika, mwaminini Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Injili ya Yohana 14:1 anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Oh, wow, God is good. Oh. Mwaminini nani? Mungu. Kwa hiyo nisikize vizuri, chochote unachohitaji kulingana na Waebrania, Mungu anatenda. Amen. Ukihitaji hekima unapata hekima. Ukihitaji afya unapata afya. Siku moja mtu aliyekuwa na ugonjwa wa ukoma akamwambia Yesu, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akamwambia ninataka.
Na nikwambie, Mungu anataka kila ugonjwa unaokutesa ukuachie. Yeye anataka. Haleluya. Yeye anataka uwe na afya njema. Yeye anataka uendelee vizuri. Yeye anataka uwe tajiri. Yeye anataka uwe na afya. Yeye anataka ufunguliwe. Yeye anataka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na hivi anapenda hiki, je, anapenda au hapendi? Na mwingine ile kuomba unasikia, Bwana kama ni mapenzi yako nipone, basi uniponye. Kama sio mapenzi yako, wewe alikufa msalabani, aliyachukua magonjwa yetu juu ya mti wa msalaba, ili tukiwa wafu kwa habari ya dhambi tuwe hai kwa habari ya haki, na kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Kwa hiyo Mungu anataka uwe na uzima. Haleluya. Mwambie jirani yako, Mungu anataka uwe na upate faida. Mungu anataka ufanikiwe. Mungu anataka uwe na uzima tele, uwe na afya tele. Mungu anataka uishi maisha marefu. Anasema kwa siku nyingi nitakushibisha na kukuonyesha wokovu mkuu. Haleluya. Hicho ndicho anachotaka. Haleluya. Haleluya. Nasikia Bwana mimi, unajua wengine wamepangiwa, Bwana amewapangia wengine wa matajiri, wengine tumepangiwa umaskini. Ndio alivyokuambia. Alikuambia lini uninongoneze na mimi? Halo? Mwambie jina lako Bishop, anataka kukupa andiko zuri. Amen. Fungua Wakorinto. Wakorinto. Fungua Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 14 15. Sema hatari nyingine. Mwambie jirani yako, hatari nyingine inayoleta shaka ni kujiona tofauti na Mungu anavyokuona. Kujiona, wewe unajionaje? Halo? Wewe unajionaje? Utasikia unajua mimi ni mwenye dhambi. Ulikuwa bado una dhambi. Mwambie wewe unajionaje? Sikia Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Yaani mpaka leo bado mwenye dhambi. Sema nilikuaga. Sema mimi saizi ni mtakatifu. Mimi ni mwenye haki. Halo? Naongea na mtu hapo? Wewe mwenye dhambi. Wangapi hapa nione wenye dhambi? Mpite mbele niongoze sala ya toba. Ala? Tulikuwa wenye dhambi. Tumeokolewa kwa damu ya Yesu. Tumefanyika wana wa Mungu. Tumehamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza. Tumeingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Haleluya. Amen. Sisi ni wenye, mwambie jirani yako, sisi ni wenye, sisi ni wenye, alafu sisi ni watakatifu. Malizia, mbona mnaongea? Sema mimi ni mtakatifu. Nimefanyika mtakatifu kwa kazi ya msalaba. Haleluya. Hivyo Mungu ananionaje? Unajua kuna wakati mwingine shaka inaletwa, wewe unajiona sivyo Mungu anavyokuona. Mstari wa 14 anasemaje?
Ila Mungu ashukuriwe,
Ila Mungu ashukuriwe,
anayetushangiliza daima katika Kristo.
Mungu anayekufurahia daima. Sema kumbe mimi Mungu ananifurahia daima. Wakati mwingine unaingia kwenye maombi unaonekana unajiona we ni adui wa Jehova. Alo? Na ndio maana una uwezo wa unahitaji nguvu ili uwe vile Mungu anavyotaka awe. Mtazamo wako mwenyewe unakutesa. Unajiona mwenye dhambi. Unajiona ufai. Unajiona, yani mbele za Mungu unajiona, unajiita mimi ni mdudu.
Mimi sio mdudu watakatifu. Mimi ni mwana wa Mungu. Halo? Mimi nimehamishwa. Nimeketishwa pamoja na Kristo Yesu juu sana kuliko falme na mamlaka. Amen. Haleluya. Alafu nitasema kitu kingine. Ile hati ya kunishtaki haipo. Tunaongea na mtu hapo. Ile hati imefutwa. Halo? Kuna mtu ananipata vizuri? Kwa kila siku Yesu ananifanya nifanane naye. Ninakuwa sijafanana kama yeye alivyo, lakini ananifanya nifanane naye, na ndio maana ananishangiliza. Amen. Mtoto anapozaliwa tu baba anaanza kumtuma, we kaniletee hela. Umeanza kumtuma nani kulipa kodi? Bela. Haujaanza. Kwa nini hujaanza? Halo? Kwa hiyo na maana Kristo baada ya kukomboa anakutengeneza ili ufanane naye. Anakutengeneza. Hata kama haujatengenezeka anavyotaka, lakini anakutengeneza. Haleluya. Kwa hiyo hakuhukumu unavyojiwaza anavyokuhukumu. Soma huo mstari. Ndio maana sasa Mungu ananifurahia, ananishangiliza. Amen.
Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu.
Nisome Kiswahili cha kawaida, hiyo ya neno. Hicho ndio Kiswahili cha kawaida. Sema mimi ni manukato. Sema mimi ni manukato. Mungu anakuona wewe ni manukato. Halo? Tulikuwa tunaomba mahali mmoja akasema, unajua unaweza kukuta lazima tushughulikie harufu mbaya. Nikasema mimi sina. Mimi sina. Sasa hajaniambia.
Lakini Biblia habari njema. Lakini shukrani kwa Mungu anayetuongoza daima katika msafara wa ushindi wa Kristo.
For we are unto God a sweet savour of Christ. Kwa maana sisi ni harufu njema nzuri kwa Bwana. Mwambie nyako, mimi ni harufu nzuri. Sema mimi ni harufu nzuri. Mimi ni manukato. Kwa hiyo ninapoenda kwa Bwana, Bwana ananipenda, ni manukato kwake. Hivyo nina uhakika ninapoenda kwake sio ninayechukiza, bali ninayefurahisha. Halo? Sikia, yaani unapoenda kwa Mungu unajiona mwenye dhambi hata kuliko shetani. Adui ashindwe kwa jina la Yesu. Nasema shetani, adui ashindwe kwa jina la Yesu. Unajua kwa nini wakati mwingine haupokei? Unashaka. Hivi kweli haya maombi kwa dhambi nilizo nazo Bwana anaweza kujibu au tangu lini wewe una dhambi? Kwa maana Kristo alikuokoa akakusafisha kwa damu yake, unaonekana mwenye haki mbele zake. Amen. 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 Ndio maana ukimaliza tu maombi unaanza kwa sidhani kama Bwana amejibu zile dhambi zile. Na tukijua kwenye semina ya maombi ya vita vya kiroho, dhambi za shangazi yako. Kwa hiyo unaanza kwa dhambi za shangazi yako, unaziwaza jinsi alikuwa mchawi. Sasa unaanza kuwaza ule uchawi utaushughulikiaje. Halo? Sema lazima nijione vizuri. Mimi ninajiona kama Bwana anavyoniona. Haleluya. Mimi ni mwenye haki. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwa maana nyingine, ukijiona vile Mungu anavyokuona, ujasiri unaumbika.
Unakuwa na uhakika na ulichoomba. Amen. Haleluya. Unakuwa na imani iliyojengeka ya kwamba, na Biblia inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao, tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake. Amen. Simama kwa miguu yako. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana,
Ili wewe Bwana wastahili,
wastahili wewe Bwana Mungu wetu Baba kupokea utukufu.
wastahili,
Wastahili wewe Bwana Mungu wetu Baba, ili wewe Bwana Mungu wa mbinguni,
wastahili, oh, wastahili,
ili wewe Bwana Mungu wetu Baba kupokea utukufu.
kupokea, wastahili, ili wewe,
Wastahili wewe Mungu,
oh Bwana,
wastahili wewe,
Baba,
wewe Bwana
kupokea.
kupokea utukufu.
Twainua mikono tukisema,
Wastahili wewe,
wewe uliyetufanya manukato, wastahili,
wastahili
yeye, Yesu, Yesu.
wewe utukufu. Amen. Yamkini unasikia changamoto ya afya, pita huku mbele tuweze kuomba pamoja. Unaumwa, unahitaji maombezi, pita mbele tuombe pamoja. Una changamoto ambayo unasema, Mungu, ninahitaji niuone mkono wako. Changamoto yote kwenye maisha yako, pita huku mbele, tutaenda tuombe pamoja na wewe. Bwana anakwenda kuondoa hali zozote ambazo adui amezipandikiza kwenye maisha yako. Kila changamoto Bwana anaenda kuiondoa, iwe ni afya, iwe ni ugonjwa wote usiosikia dawa, Bwana anaenda kuondoa siku ya leo na anaachilia uzima kwenye maisha yako. Changamoto yote, iwe ni fedha, iwe una changamoto ya kodi ya nyumba, ada za watoto, Bwana anaenda kusababisha muujiza. Una changamoto ya mtoto, chochote ambacho unakipitia kwenye maisha yako, Bwana anaenda kukugusa leo. Yeye ni mwaminifu. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mwanzo, ile kitabu cha Mwanzo sura ya 18, sura ya 18 mstari wa 14. Je, kuna jambo lolote gumu la kumshinda Mungu? Hakuna neno lolote gumu kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu anaenda kukutana na haja yako, anaenda kukutana na muujiza wako, na hii wiki unaenda kumshuhudia Bwana, unaenda kushuhudia kwa maana Bwana anakutana na uhitaji wako. Nani, hebu mshukuru Mungu hapo ulipo, mwambie Mungu asante, kwa maana we ni Mungu ambaye uko pamoja nami, ni Mungu unayeniwezesha, ni Mungu unayejibu. Asante kwa maana ni majira yangu ya kupokea muujiza wangu, ni majira ya kupokea uzima, ni majira ya kupokea afya njema, ni majira ya kutembelewa na wewe, ni majira. Hebu nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu asante, kwa maana wewe ni Mungu unayejibu, ni Mungu unayetenda.
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno
Makuu, ni Mungu unayefanya maajabu. Likarabalindorobose, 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 nderebalindorobose, likarabalindorobose. Baba, ninakushukuru kwa maana hakika we ni mwema, ni Mungu unayetenda, ni Mungu unayefanya, unaondoa magonjwa, unaondoa umaskini, unaondoa kila aina ya mashambulizi.
usiloliweza.
Yesu, ninakushukuru. Asante Yesu, asante Yesu. Wewe Bwana unayejibu kwa moto, ninakuabudu. Wewe Mungu unayejibu, ninakuinua.
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza?
Asante kwa kuwa unatenda.
Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno? Hakuna, kuna neno gumu lolote. Je, kuna neno? Kuna neno sila liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno la liweza? Je, kuna neno? Bubujika maji hai toka ndani yangu. Roho Mtakatifu njoo tawale mambo yote sumbuayo akili zangu, fadhaa zote kwako Bwana naleta, bubujika maji hai toka ndani yangu. Roho Mtakatifu njoo utawale mambo yote yasumbuayo akili zangu, fadhaa zote kwako Bwana naleta, bubujika maji hai toka ndani yangu. Roho Mtakatifu njoo utawale mambo yote yasumbuayo akili zangu, fadhaa zote kwako Bwana naleta, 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 magonjwa, magonjwa yote nao naleta, magonjwa yote kwako naleta, fadhaa, fadhaa zote kwako Bwana naleta. Tiwa wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Sini wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Sini wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili. Sini wewe, sini wewe wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili. Sini wewe, sini wewe Yesu wa kuabudiwa, wastahili, mponyaji wangu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Bwana wangu uliyenifia, wewe mkombozi mwaminifu wa kweli, sini wewe wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili. Koria rikaria ramama rokotoroboshikaria reketerebesoria rokoria rikatara. Yesu Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili.